Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insan ma lam ya'lam wassalatu wassalam ala man bu'itha mualliman muyassiran amma ba'd. Ndugu Muislamu, karibu katika halaka ya 8, hadithi ya 8 ambayo tunaangazia mambo 8 muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha tuyazingatie. Katika halaka hii tutaangazia milango ya pepo 8. Kila Muislamu hutaka kuyajua, kwani pepo ndio nyumbani, peponi ndio sehemu ambayo itakuwa ni mashukio. Lazima tujue milango ile ambayo tutaingilia. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika watu wa peponi. Muislamu anafaa kuwa na himma juu, si kutosheleka kuingizwa peponi, bali ni kuingia kwa peponi kwa mlango yote yule ambaye atataka. Katika hadithi ya Sahl ibn Sa'd Sa'di, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil jannati thamaniyati abwab, kwenye pepo kuna milango 8. Katika hadithi nyingine Mtume anabainisha hizi milango ni zipi. Katika hadithi anabainisha milango 4 ambayo anasema man anfaqa zawjain fi sabilillah du'iya min abwabil janna, anaitwa kwenye milango ya pepo. Kisha anasema hadha Abdullah hadha khair. Kisha ataambiwa faman kana min ahli sala du'iya min babi sala, faman kana min ahli jihad du'iya min babi jihad, faman kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa, faman kana min ahli siyam du'iya min babi riyam. Taja milango minne. Anasema mja wa Mwenyezi Mungu, hii ni khairi. Yule ambaye alikuwa ni mtu wa swala huitwa kwa mlango wa swala, yule ambaye alikuwa ni mtu wa sadaqa huitwa kwa mlango wa sadaqa, mtu wa jihad huitwa kwa mlango wa jihad, mtu wa siyam, funga ya Ramadhan, anaitwa kwenye mlango ya Rayyan. Hadithi hii imebainisha milango minne ya pepo. Milango minne ingine iko wapi? Milango minne maulama Ibn Hajar, Ibn Battal, Qadhi Iyad, An-Nawawi wamefanya juhudi kutafuta baadhi ya hadithi ambazo zimetajwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kipengele mlango fulani wa kheri ni mlango wa pepo, na wakaongeza milango minne ambayo imepatikana kwenye ahadith sahih, ambapo wametaja mlango Babul Ayman, ndo mlango wa 5 wa pepo. Anasema katika hadithi ambayo ni maarufu, watu 70,000 ambao wataingia peponi bila adhabu wala hisabu, watu wa tawakkul. Alayhi salatu wasalam anasema wataingia min babil Ayman, mlango wa Ayman, babul mutawakkilin. Katika mlango wa 6 ni mlango wa watu ambao ni wenye kusameheana, watu roho safi, walqadhimina alghaidh walafina walqadhimina alghaidh. Hii ndio mlango ambao hadithi katika Musnad Imam Ahmad, mlango wa wenye kusameheana akiwa amedhulumiwa. Mlango wa 7 ambao ameongoza maulama ni mlango wa tauba, babu tauba ni maftuh. Allah subhanahu wa ta'ala tumrisha turudi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamee. Hii ni mlango ya kheri na ni mlango kubwa sana ambao kila Muislamu anafaa kujitahidi kuingia, kwani hakuna aliyekamilika katika sisi. Mlango wa mwisho Ibn Hajar anasema ima ni mlango wa dhikr au ni mlango wa ilm, na zote ni milango za kheri kubwa ambayo kila Muislamu anafaa kujikaza. Na ndugu Muislamu, mtu haridhiki kuingia na mlango mmoja, bali hawe kama Abu Bakar radhiallahu anhu aliposikia hadithi ile man anfaqa zawjain, akasema ya Rasulullah, je, kuna yule ambaye ataitwa kwa milango yote 8? Sote pia tunafaa tujue kwamba haya milango yote 8 tuwafaa kuyajua, tung'ang'ane kuingia kwa yote 8. Alayhi salatu wasalam anamwambia wewe ni katika wale ambao utaingia katika milango yote ama utaitwa katika milango yote 8. Kuna amali mbili ambazo hadithi za sallallahu alayhi wasallam zinaeleza kwamba mtu vipi ataingia katika milango yote ya 8. Katika hadithi amesahihisha Albani, anasema man abada Allah, yeyote ambaye atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la yushriku bihi shay'an, hatamshirikisha na chochote, wa aqama salah wa ata zakah wa sami'a wa ata adkhalahu ama yudkhil fa inna Allah yudkhiluhu min ayi abwabil janna shaa. Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza kwenye milango ya pepo atakayo. Kwa hivyo Alibada fillah, kusimamisha swala, kutoa zaka na kusikia na kutii, basi hii ni sababu ya kuingizwa katika milango yote ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amali nyingine kubwa, na hii ni kuonesha utukufu wa tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye atatawadha wa asbagha wudhua, akatawadha vizuri, kisha akasema hii kalima ya tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, futihat lahu abwab aljanna 8, atafunguliwa milango yote ya janna ambayo ni 8. Ndugu Muislamu, tujikaze, tung'ang'ane, tuwe katika watu wa peponi, tushikamane na haya milango ya kheri 8 na milango yote ya kheri, ili tuweze kuitwa kwa milango yote ya janna. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.